Serikali inapenda kuutaarifu umma kwamba ule mradi ambao tumekuwa tukiusikia mara kwa mara wa bonde la Msimbazi jijini Dar es Salaam sasa utaanza rasmi tarehe 15 Aprili 2024 ukisimamiwa na Wakala wa Barabara za Mijini na Vijijini Tanzania, yani TARURA. Mradi huu utaanza kwa kubomoa nyumba katika eneo la Jangwani kando kando ya mto Msimbazi, maeneo ya karibu na yalipo makao makuu ya klabu ya mchezo wa soka ya Yanga. Nyumba na majengo yote ambayo yanatakiwa kubomolewa katika eneo lile yameshawekewa alama na wahusika wanafahamika na wanafahamu. Kimsingi wakati TARURA ikipanga mambo yote haya na ubomoaji, ilizingatia makubaliano yake na wakazi wa eneo hilo au wamiliki wa nyumba na majengo katika eneo hilo, ambapo kwanza zilichaguliwa zipi zitakazoondolewa, zikafanyiwa tathmini, halafu wakalipwa fidia. Na makubaliano ilikuwa ni kwamba baada ya kulipwa fidia, zikipita wiki 6, natarajiwa muhusika atakuwa ameshafanya taratibu zote za kuondoka na kutoa fursa kwa TARURA kuendelea na uvunjaji wa eneo hilo ili kazi ianze. Kufikia tarehe 29 Februari 2024, TARURA ilikuwa imeshaingiza malipo ya fidia ya kiasi cha shilingi bilioni 52.61 kwenye akaunti za wamiliki wa nyumba wapatao 2155 kati ya 2329 ambao walikuwa wameandikishwa kwenye daftari la kwanza. Hivi sasa TARURA inakamilisha malipo ya fidia kwa wahusika wengine 446 waliomo kwenye daftari la pili ambao bado walikuwa hawajafanyiwa uthamini wa awali kwa sababu mbalimbali. TARURA itashirikiana na ofisi za halmashauri za mkoa wa Dar es Salaam, ikizingatiwa kwamba bonde la mto Msimbazi linapita katika zaidi ya halmashauri moja katika mkoa huu wa Dar es Salaam, na ili hiyo itakuwa ni kuhakikisha kazi inafanyika kwa umakini, ufasaha na usahihi. Mradi wa bonde la Msimbazi umelenga kupunguza athari za mafuriko, kuongeza matumizi bora ya ardhi, kuzuia mmomonyoko wa udongo, kurejesha uoto wa asili, kuruhusu maji yaende baharini na utunzaji wa maji. Mradi huu utachukua miaka 5 hadi mwaka 2028, utagharimu kiasi cha dola za Marekani milioni 260 ambazo ni sawa kutegemeana na kiwango cha ubadilishanaji wa fedha, lakini kwa sasa ni sawa na shilingi bilioni 675 ambazo zitatumika kujenga miundombinu ya kukabiliana na mafuriko, ujenzi wa karakana ya mabasi ya mwendokasi kwenye eneo la Ubungo Maziwa. Kuna karakana pale, ile karakana itahamishiwa eneo la Ubungo Maziwa, kwa hiyo ujenzi wake ni sehemu ya bajeti. Ujenzi wa daraja la Jangwani, ujenzi wa bustani ya jiji na uendelezaji wa maeneo ya makazi na biashara, kupanua mto Msimbazi na kuongeza kina chake ili maji yapite vizuri, na pamoja na usimamizi wa uondoaji wa taka ngumu. TARURA inawashauri wananchi ambao wana jambo wangependa kulielewa, hasa wahusika au waathirika wa mradi huu katika eneo lile. TARURA imetoa namba za simu ambazo wananchi wanaweza kupiga kwa ajili ya kupata ufafanuzi. Namba hizo ni 0738 35 38 54, na namba ya pili unabadilisha mwisho tu inakuwa 55. Nahitaji tena 0738 35 38 54 au 55. Ubomoaji utakuwa umekamilika na jengo la klabu ya Yanga halimo katika majengo ambayo yanatakiwa kubomolewa. Mafanikio ya kukusanya hizo fedha ndio ni mafanikio mazuri, na nilitaja takwimu nyingi siku nilipokuwa nikizungumzia mafanikio ya miaka 3 ya uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na bado takwimu hizo za barabara zinaendelea kujengwa, na kimsingi niseme tu kwamba lilikuwa ni wazo zuri lililotolewa na serikali yetu na limekuwa na matunda mazuri.